Hamjambo watazamaji, karibuni sana katika kipindi cha leo cha Kiswahili. Mimi ni Bwana Moses Opana. Bado tunaendeleza mbinu za lugha katika riwaya ya Chozi la Heri la Assunta K. Matei. Na katika kipindi cha leo tunaenda kuangalia mbinu ya sadfa. Nini maana ya sadfa? Sadfa ni mbinu ambapo matukio mawili yenye uhusiano fulani yanatokea kwa wakati mmoja bila ya kutarajiwa. Baadhi ya wanafunzi wanadhani kwamba ni matukio mawili tu kutendeka kwa wakati mmoja, lakini tunasisitiza kwamba ili sadfa iwe sadfa, lazima yale matukio yawe na uhusiano fulani, kama ambavyo tutadokeza katika riwaya hii ya Chozi la Heri. Mfano wa kwanza wa mbinu ya sadfa ni zile ishara ambazo alikuwa anaziona mhusika Ridhaa na ambazo kishirikina alikuwa anashuku kwamba huenda jambo baya likatokea kutokana na ishara zile. Ishara kama yeye kupepesuka na kuanguka bila sababu yoyote, ishara kama wale kunguru kuja na kupaa kwenye paa la maktaba yake, ishara kama kupepesuka kwa jicho lake la kulia bila kisababishi, ishara kama yale mavune ambayo alikuwa ameyapata bila ya kufanya kazi yoyote. Ishara hizi, kumbuka kwamba mhusika huyu alijua kwamba huenda ikapelekea kuwa na bahati mbaya, na panapotokea ile bahati mbaya kisadfa kwamba nyumba yake pamoja na familia yake inachomwa na muhusika Mzee Kedi, basi inakuwa ni sadfa. Mfano wa pili wa sadfa ni pale ambapo Ridhaa anapokea familia yake anapoteza familia yake katika machafuko baada ya vita vya uchaguzi, wakati ule ule ambapo alikuwa ameenda kumtibu na kumfanyia upasuaji mgonjwa mmoja ambaye alikuwa amepata majeraha kutokana na machafuko haya haya. Kwa hivyo sadfa inatokea kwamba ameenda kumtibu mgonjwa ambaye ameathirika na vile vita vya baada ya uchaguzi, alafu yeye pia mwenyewe anaathiriwa na vita hivyo vya baada ya uchaguzi kwa kupata kwamba nyumba yake pamoja na familia yake ikiwemo mke wake Teri, mtoto wake Tila, mkazamwana Lili Nyamvua pamoja na mjukuu wake wamechomwa katika nyumba yao. Mfano wa tatu wa sadfa ni Umu kumpata na kusaidiwa na muhusika Hazina. Sadfa inatokea kwa kwamba muhusika yule yule ambaye yeye Umulheri alimsaidia kwa wakati mmoja kwa kumpatia pesa zake za masurufu pamoja na kumuomba mamake ambaye ni Naomi kumsaidia yeye Hazina. Sasa ni huyu Hazina ndiye ambaye anakuja kumsaidia Umulheri wakati ambapo ameharibikiwa na kwao. Kumbuka kwamba huu ni wakati ambapo mamake ambaye ni Naomi ametoroka, babake ambaye ni Lunga ameaga kutokana na ule upweke wa kuachwa na mama mtu, alafu kizidi kwamba kutia kidonda chumvi ni kwamba ndugu zake wawili ambao ni Dick na Mwaliko pia wametekwa nyara na yule mfanyakazi wao kijakazi Sauna. Mfano wa tatu wa sadfa katika riwaya ya Chozi la Heri ni ile ndoa ya Mwangeka na Apondi. Sadfa inatokea hivi katika ile ndoa. Kumbuka kwamba wahusika hawa wawili wote ni wajane.
Kwa hivyo ndoa zao za kwanza ziliharibika kwa njia moja. Apondi mume wake ambaye ni Mandu ameaga alipoenda kudumisha usalama kule ughaibuni. Naye Mwangeka ambaye ni askari, yeye pia alipoenda kudumisha usalama kule mashariki ya kati, huku kwao anapata kwamba usalama unadorora na hivyo kumpoteza mke wake ambaye ni Lili Nyamvua. Kwa hivyo hawa wahusika wawili wanaoana wote wakiwa ni wajane ambao wameathirika kutokana na ukosefu wa usalama. Mfano wa tano wa sadfa, jinsi ambavyo inajitokeza katika riwaya yetu ya Chozi la Heri ni kule kwamba Dick na dadake Umulheri kusafiri siku moja, wote wanaenda ughaibuni kwa sababu tofauti, lakini wanasafiri siku hiyo moja tu ambapo Mwaliko alikuwa samahani, Dick alikuwa anaenda katika shughuli zake za kibiashara, ilhali Umulheri alikuwa anaenda kwa ajili ya masomo. Alafu kuzidisha sadfa katika mfano huu ni kwamba wanasafiri kwa ndege moja. Yaani mandugu ambao wamepoteleana kwa miaka nyingi wanapopatana wakisafiri siku moja kwa ndege moja, basi inakuwa ni mfano mzuri wa sadfa. Mfano wa sita wa sadfa ni kwamba mabinamu ambao ni Mwangeka na Mwangemi wote kuwapanga na kuwalea watoto ambao ni mandugu. Kumbuka kwamba Mwangeka alikuwa amempanga na kumlea Umulheri, ilhali Mwangemi alikuwa amempanga na kumlea Mwaliko. Kwa hivyo sadfa inatokea kwamba wote wanawapanga wao ni mabinamu, alafu wanawapanga watu ambao ni mamoja, yani ni mandugu. Yani tunawazungumzia Umulheri na Mwaliko. Mfano wa saba wa sadfa ni Ridhaa kufika wakati ule ule ambapo Mwangeka na Tila walikuwa wanaigiza mazishi ya ndugu yao ambaye ni Dede, yani Dedan Kimathi. Kumbuka kwamba watoto hao wanatenda tendo ambalo si nzuri, ni kosa. Alafu baba anafika wakati ule ule ambapo watoto hawa walikuwa wanafanya kosa hili. Na kutokana na tukio hili, Ridhaa anamwadhibu sana Mwangeka kwa kukosa kuwaelekeza ndugu zake ambao ni wadogo vizuri. Mfano wa nane wa mbinu hii ya sadfa ni yule jamaa ambaye alikuwa amevaa ile nguo ya hitman, yaani mtu ambaye anapiga na kuharibu vitu. Kwa hivyo sadfa inatokea kwamba nguo yake imeandikwa hitman, alafu tabia yake pia ni hiyo hiyo ya uharibifu na ukatili, kwamba huyu ni yule mhusika ambaye alikuwa mfuasi mmojawapo wa wale wanasiasa ambao walikuwa wanapinga uchaguzi wa mwekevu tendakazi. Kwa hivyo haya maandishi kwenye nguo kuambatana na ile tabia yake ya mauaji, basi inakuwa kwamba ni sadfa. Mfano wa tisa wa sadfa ni Umulheri na Mwangemi kufanya sherehe yao ya siku ya kuzaliwa kwao katika hoteli moja ya Majaliwa. Yaani inatokea kwamba hawa wahusika wamezaliwa siku moja, siku ile ile moja, alafu wanafanya sherehe ya siku ya kuzaliwa kwao katika hoteli moja, yani ile hoteli ya Majaliwa. Alafu mfano wa mwisho ni kwamba hawa wahusika Umu, Zohali, Mwanaheri na Kairu pamoja na Chandachema kuwa kwamba Wanajipata katika shule moja, wote wakiwa wameharibikiwa kule makwao, wote wamepitia machungu katika maisha yao. Kwa hivyo wao kujipata katika ile shule moja ya tangamano inakuwa kwamba ni sadfa. Asanteni, tukutane katika kipindi kijacho.